Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo Global Publishers au Global TV wamezungumza na Engineer Hersi Said ambaye ni mjumbe wa kamati ya ufundi au kamati ya usajili ndani ya Yanga. Nadhani tukimzungumzia Engineer Hersi Said wa GSM anafahamika vyema kabisa. Leo amezungumza mambo mbalimbali ikiwemo kwamba Yanga Sports Club inalipa mishahara yenyewe. Yanga kwamba wanalipa mishahara yenyewe bila ya kutegemea wafadhili au wadhamini. Nitaomba nikusomee taarifa hiyo kisha tuangalie maoni ya wadau juu ya jambo hilo, na kama tunavyokumbuka kwamba Mohamed Dewji yeye mwenyewe aliwahi kuzungumzia mambo kama haya kwamba yeye mwenyewe uwekezaji ndani ya Simba au mambo mengine kwamba kuendesha timu kama Simba inaendeshwa kwa hasara, au yeye ambavyo amewekeza ndani ya Simba asilimia kubwa huwa anapatwa hasara kuliko faida, ila kwa mapenzi yake ya dhati ndio kitu ambacho anaendelea kukiwekeza, lakini si kwamba anapata faida kama watu ambavyo wanafikiria. Sasa hili jambo limehappen na kwa upande wa Yanga, Engineer Hersi Said akizungumzia kwamba wanapata hasara na wala sio faida. Anasema hivi, timu hizi zinajiendesha kwa hasara kwa miaka mingi, ndiyo maana zimekwama. Ukisema hivi mtu anaweza asikuelewe, lakini ukitazama mapato ya club na matumizi ndiyo utajua kwa nini zinajiendesha kwa hasara. Yanga inalipa mishahara yenyewe, ina mifumo yake ya kuajiri watu, sisi tuna support tu. So anamaanisha Yanga wenyewe ndo analipa mishahara, ila GSM wao wana support tu. Yanga ni timu kubwa, naomba nirudie tena hapo. Anasema kwamba Yanga ni timu kubwa, huwezi kuifananisha na Makolo. Anamaanisha upande wa pili, yani upande wa Simba. Huwezi kumleta mchezaji kama Bangala halafu hajui analipwa na nani. Tumechagua mfumo wa wanachama na wawekezaji, yani asilimia 51 kwa wanachama na asilimia 49 kwa mwekezaji. Hili tumelijifunza kutoka La Liga, na ndiyo maana unaweza ukaona kwa nini Real Madrid na Barcelona zinapendwa na watu duniani. Tumejifunza kitu kikubwa sana. Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa uwekezaji GSM na mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Yanga. Mara baada ya maoni hayo au mazungumzo hayo na hicho alichokisema huku akiwataja upande wa Simba, nitaomba nisome baadhi ya comment kupitia post hiyo ya Global Publishers. Huyu anaitwa Le Advocate anasema hivi, hiyo Barca na Madrid zina madeni chungu nzima. Specialist Teaching Maths anasema hivi, mbona Messi wamemkimbiza au kashuka kiwango? Sisi utopolo ni nguvu ya soda, tutafika huko. Lakini pia huyu anaitwa Elhaki JR anasema hivi, peleka huko nzi wa kijani. Oh my god. Huyu anaitwa Eriki Manuel 81 83 anasema hivi, msenge tu huyu shoga. Lakini pia Moses Mkilia 63 anasema hivi, ni aibu msomi kutoa statement ya kipuuzi kwa umma. Tupe vyanzo vya Yanga vinavyoweza kulipa mishahara ya wachezaji. Lakini pia huyu anaitwa Mohamed Bakari 1804 anasema hivi, huna lolote wewe, huwezi kushindana na Simba kwa mishahara wewe. Lakini pia huyu anaitwa Esam 05 King anasema hivi, kila jambo la utopolo lazima Simba atajwe, eti kweli Simba ni big brand. Anaweka emoji za paa. Hussein Mwakalobo anasema hivi, kwani ni lazima uwataje hao watu we Msomali? Eti we Msomali. Lakini pia Wankyo Zonin anasema hivi, hizi ni tambo zisizo na ulazima kwenye soka la Tanzania. Nadhani tujielekeze kwenye utendaji na matokeo ya kisoka zaidi kuliko tambo hizi. Waachieni mashabiki, sio viongozi kama engineer. Mambo ndivyo alivyo. Hassan JR 21 anasema hivi, katamka neno makoro. Ndawale 9 anasema hivi, sasa sisi inatuhusu nini? Uto kweli ni zero. Richard Kokoro anasema hivi, eti nini hii, labda wawaambie na watadanganyika. Hizo ni baadhi ya comment kupitia posti ya Global Publishers wakizungumza na Engineer Hersi Said akizungumzia kwamba Yanga ni timu kubwa na inalipa mishahara yenyewe, so GSM wao ni kama supporter tu, lakini timu hizi zinajiendesha kwa hasara na wala hakuna faida, kwa sababu ukiangalia mapato ya timu na matumizi ni vitu ambavyo haviendani. Je, kwa hiki alichokisema Engineer Hersi Said kwa akiwataja upande wa Simba kwamba brand ya Yanga ni kubwa kuliko Simba, wewe utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment in comment section. See you next time. Bye bye.